Karibuni watazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Taarifa ya habari kwa leo itagubikwa na nukta moja tu kubwa, ikiwa kwamba mji wa Uvira umekuwa na hali ya mgomo baridi. Jina langu ni Mazambi Mpenge wa Kulitete. Karibu. Naam, tangu asubuhi mapema ya siku ya 4 Septemba 9 mwaka wa 2021, mji wa Uvira umeamka barabara zote zikifungwa na vijana. Sehemu nyingi ni kwa kila barabara ya mtaa kumeonekana vizuizi vinavyoweka na vijana. Hakuna pikipiki yenye kutembea, magari wala chombo chochote cha barabarani. Hali hii imejitokeza kwa wito wa vijana wakitaka kuionyesha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba wanakataa katakata hali ile ya kuitangaza Bijombo kuwa wilaya ima groupement, kitu ambacho wao wanataja kinakuwa hali iliyoenda kimabavu kutoka kwa wakuu viongozi wa jimbo ya Kivu ya Kusini. Hali hii ikiendelea, tutapata hapa nafasi ya kusikiliza na kuwatazama vizuri vijana ambao wanakuwa barabarani wakitaja malalamiko yao.
Mimi ni Muvira wa asili, nasema tango bababu asilia ya ba Belgi balituachia collectivité tatu mu territoire d'Uvira. Hatuwezi kubali baongeze te collectivité ingine na haitakuwaka. Sisi ni Wavira, Bafuliru na Plaine. Sasa kwa leo, kwa nini wanaweza kuongeza? Mwami anaongezewaka kwingine. Nasema we uko bwana wa mnyumba, kuko ungini bwana anaweza pia mule mnyumba yako tena anatawala akuongoze, abikuwaki.
Akuongoze.
Sasa tunapinga na kama tutakufa tutakufa.
Unakufia mwako.
Yaani mgomo hii mtaendelea nayo hadi wakati gani?
Sisi tunasema hakuna mambo ya chefferie ingine, hakuna na haitakuwaka.
Mtu anafia mwake.
Sisi tutafia mnyumba yetu, collectivité chefferie de Bavira, Bafuliru na Plaine, na Mwenga iko pale na Fizi iko pale. Mwenye atapima aendelee, atajijua kwenye ataishia.
Mimi ni Gregoire Lapenzi Mzalendo, niko ambassadeur de la paix.
Anatuingilia kutukamata mwingine banani banani, nakuuliza banani wale?
Kama mnaona leo raia iliweza kujitokeza na kusema kwamba ni lazima wakatae arrêté yenyewe iliweza kutoka kuwa Bijombo ni groupement, kwamba Bijombo ni groupement
Sasa Wakongomani sawa, baache sasa. Mkongomani anaweza kia kamata localité yako,
septième groupement ya chefferie de Bavira, alors que Bavira habiko informé na coutume ndio inapaswa kuautoriser ile kafanya population leo ifanye hii manifestation yenyewe mnaona leo.
nakuuliza au nikibi? Hakuna mkongomani anaweza
Ndio maana mnaona leo watu wanafunga barabara, ni kuonesha tu mécontentement yao kama habiko tayari kuona septième groupement inakuwa bana défendre udongo, population ina défendre udongo na katala kabisa.
hapa unavuka Kabindula, sasa nani atavuka kwa mwenzake? Sasa ule anakuja mwingine ya mwingine ya alitoka wapi?
Bijombo haiko ya Banyamulenge, haiko ya Banyamulenge parce que mwenye anapaswa kuautoriser
Alitoka wapi?
ni chef mwana shimamia hapa Mwami Lenge ndio anapaswa kuautoriser kama ile groupement iko.
Bwana balozi wa amani, hali ikoje?
Hakuna pendekezo raia.
Je, hakuna uharibifu umetokea hapa na pale kwenye barabara kuu ama sehemu nyingine kwa mji wa Uvira?
Hali gani?
Ndio ni mgomo baridi, hakuna madhara iliweza kutokea hapa mu entité mu RN5, hakuna, isipokuwa tu ni dégâts kidogo ambayo iliweza kutokea kule, vijana walishikwa na hasira sana mpaka wakaattaquer kanisa, na hivi ndio kwenye tuko nataka tufike kule, ni hasira tu kuona kwamba ni namna gani wanaweza wakapublier que kuko déjà 7e groupement yenye haiko reconnu na collectivité ya Bavira.
Kuna hali gani? Hakuna hali. Hali ni raia. Ama wenyewe unaona mwingine iende hovyo. Kama hakuna vurugu we unaweza kia kufia mwami
Kanisa gani? Hebu tuweke wazi.
Ni Ebenezer, kanisa yenye wa Nyamulenge walikuwa wanaingia kuzone.
kuuliza.
Nitafika pale mtaona ile ndo dégâts tu tunaweza tukadéplorer, mais vingine vyote activité ni mgomo baridi, population na manifeste colère yao inaonesha kwa haiko tayari kuona ile 7e groupement yenye haiko reconnue na mwami wa Bavira.
Sasa uko na mke wako mnyumba, huyu bwana anakuya naye anajipandikiza, anaanza mule mule mnyumba yako.
Upande wako kama balozi wa amani, ungeomba serikali itekeleze kitu gani kwa hali hii?
Sisi kama wabalozi wa amani tunaomba serikali ijiimplique, sababu ni chef coutumier ndio anapaswa kuautoriser benye yabiko légal, basikuwe na biautoriser, basi sipandre ile juu kusikie kuwa umwagikaji wa damu hapa, paske maincidents zitakuwa mingi sana. Mwenye anapaswa kuautoriser ni chef Mwami Lenge ndio anapaswa kuautoriser kama kuko 7e groupement. Tutaomba tu serikali ijiimplique, isibakie kimya, hapana, sababu hata hii manifestation tunafanya leo ni kuonesha tu serikali kuwa hatuko d'accord, population haiko tayari, na serikali inapaswa kuiaccompagner kusema kuwa ni lazima ile hali ifuatiliwe kwa makini zaidi, na vile vile kwa raia tuomba raia kubaki kimya. Tayari tushaonesha hasira yetu, kubaki kimya sasa na kuangalia serikali itafanya nini na kutoku occasionner ingine maincidents mbalimbali zinaweza zikatokea baadaye.
Tunashukuru.
Tunashukuru sana ndugu.
Naitwa Basimise Mshombe.
Sauti.
Mimi ni mwananchi wa Uvira, tena kama vile Mvira. Tuko na sikitiko kubwa kuona makabila zinatokea kwa ingine nchi zinakia tuletea vurugo mu nchi yetu, paske hatuyaonaka Mfuliru Muvira anaenda déclarer bampatie chefferie kule Rwanda. Sasa hizi makabila zinakuya umu zinakuya na zilikiaka na mangombe, banakia fuga mangombe, haiko tena mangombe inakuwa kufia budongo. Na depuis kubashukulu na bashukuluza tuyaonaka mwami banamtia kumwingine mwami. Mie kama vile mmoya wa jeunesse ya Uvira, kama Muvira wa original, tunakatala hivi habitakuwa na vikishaendelea na tutaendelesha tu fuyo mpaka mwisho. Ndio pendekezo yangu.
Hauwezi kupendekeza kwamba labda mfanye mazungumzo ili pasiwepo uhasama na hali ya vurugu fulani?
Kama mazungumzo itakuwa, lakini inaanzaka kuwa, lakini abasikiage aba babwana. Hatuyui kama biko na pana franga juu bapatie budongo, manake inawezekana biko napewa franga mtupatie na shie budongo. Si tunayua ni Mnyarwanda, iko Mnyamulenge ni Mnyarwanda, ndio mwenye kuna kia fia nchi huko.
Wanaomba serikali basi wasaidie nini kama raia?
Serikali tusaidie kama vile serikali ndio nguvu yote. Lakini tunaona upande wa serikali kuko faiblesse mwaka wambi sana. Paske yenye biko napitikana mplene, serikali iko inabiua. Serikali kama iko na ile haki ya kuyua huyu ni Mkongomani, vraiment baikale mwa ile dossier na ba imalize na ile groupement bana wapatie kule, tusikie bana expandre. Kama itaendelea na sisi tutaendelea kufunga kilalo kama hivi, na fuyo itaendelea tu.
Hata hivi utakumbuka kwamba hali ya mgomo huwa inajitokeza hapa mjini Uvira, lakini kwa muhula huu imeonekana kwamba mgomo umeenea Uvira mzima kuanzia kaskazini hadi kusini. Kwa vile siku zilizopita migomo ilikuwa ikifanyika kama migomo baridi mjini Uvira, lakini utakuta sehemu moja watu walikuwa wakitembea. Ni kwamba baadhi ya wengi wanataja hali inayojitokeza huko nyanja za juu na za kati tarafani Uvira, Fizi na Mwenga ni hali inayowekwa mkono na wakuu viongozi. Kwa hiyo wanaomba kwamba wakuu viongozi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapate nafasi yote ile ya kukomesha vurugu zote zinazotendeka huko, kwani wao ndio wenye kuwa na uwezo na mamlaka. Ndivyo wamejulisha vijana kama jinsi unavyowatazama.
Hali ni revendication ya communauté ya Wavira na population yote ya Uvira kuhusu mambo ambayo imefanyika Bijombo ya Bukavu ya kuenda kutia chef de groupement wa Bijombo na kuwapatia chefferie ambayo haiko kwa majukumu yayo, ni majukumu ya mwami na usultani wa Wavira ndio unapaswa fanya hiyo kazi.
Na unaonaje maendeleo ya mgomo huu?
No, maendeleo ya mgomo iko vizuri. Félicitations kwa population yote ya Uvira, félicitations kwa kabila zote zinaishi Uvira zinazo asili ya Kongo kwa kuweza kujijoindre kwa initiative ya chefferie ya Bavira kwa ajili ya kusoutenir hii maandamano ambayo inatoka avec plein succès ya kudéfier maidées machiavéliques ya Bagisaru na Banyarugabo na wengine wa complices wao.
Taarifa kwamba kuna kanisa la Wanyamulenge sasa hivi limeshabomolewa inasema.
Kuna Fulani ambao sisi hatukuwaongoza na waza, unaona fasi tumefanya nini maandamano inafanyika sur la voie officielle, na tuko na wakuu viongozi kwenda kuna waonesha kama situation iko maîtrisée, hakuna dérapage yoyote. Kama ni wale watu ambao wamefanya hivyo, sisi hatuwayui na hatukutuma mtu aende agresser mtu.
Unaomba serikali nini?
Tunaomba serikali irevenir kui décision yenye na viole sheria ya Kongo. Hatuwezi kukubali kama watu ambao hawajulikani na wako wa nchi wa kabila la Wavira waje kuchukua udongo wa Wavira kufanya usultani wao.
Na ni hapo ndipo tumekomeshea habari yetu ya leo, ikiwa kwamba tulikuwa na nukta moja tu, mgomo baridi mjini Uvira tangu mapema ya siku ya 4 Septemba 9. Mtayarishaji wa makala haya, jina langu ni Mazambi Mpenge wa Kulitete. Hadi wakati mwingine, muda mwingine, kwa irini.